Mtazamaji, tuko hapa Abeid Amani Karume Terminal 3 katika uwanja wa ndege Zanzibar. Nia na madhumuni tumefika hapa na kamishna wa uhamiaji Zanzibar kwa ajili ya kutazama na kuona shughuli za utendaji kazi, namna gani mamlaka ya uhamiaji Zanzibar wanakuwa wakifanya kazi zao mahali hapa kwenye viwanja vya ndege. Na moja kati ya vitu ambavyo tunatarajia kuviona hapa ni namna ambavyo kamishna atakuwa na ukaguzi wa kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnson Daba na mpiga picha wangu ni Himidi Omar Himidi, na hii ni Sajuki Online TV. Karibu sasa tuweze kuingia ndani tuone kamishna nini hasa anakizungumza juu ya kile ambacho kimetuleta hapa, ukaguzi wa utendaji kazi katika maeneo haya.
Lengo kuu la ziara yangu hii ni kuja kutembelea hapa katika uwanja huu wa Abeid Amani Karume Akia, kuja kuangalia utendaji wa kazi uko vipi. Hii ni ziara yangu ambayo nimekusudia niifanye Zanzibar nzima na nishaifanya kwa mikoa ya Unguja yote, nishamalizana nayo. Yani iliyobakia ni mikoa ya Pemba pia pamoja na kuja hapa uwanja wa ndege. Kwa hivyo hapa ni bado ni jumla ya ziara zangu za kikazi. Tumejipanga vizuri kwa maana kwamba tutazidisha wafanyakazi wengi tu. Yani tunataka wageni wanakuja wanahudumiwa si zaidi ya dakika tatu. Si zaidi ya dakika 3 tunahudumikia. Wanahudumikia wanatoka nje. Kwa hivyo tunataka tuzidishe mapato kama mnavyojua Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hiki ni kituo kikuu ambacho ndio kinachotegemea mapato. Kwa hivyo tutahakikisha tunazidisha mapato kwa ujio wa wageni hao. Kama tunavyojua Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Sifahamu ametangaza au amezindua filamu ya Royal Tour kule Marekani. Kwa hivyo tunategemea wageni watakuwa wengi kupita kiasi. Ni kusema tu kwa wageni wote ambao wanataka kuja Zanzibar lazima wafuate taratibu za uhamiaji. Taratibu za uhamiaji ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hivyo kulikoni kwamba kujiamulia wao wenyewe, sisi uhamiaji tunaamua, tunaongozwa na sheria zetu za uhamiaji ambazo zimepitishwa kwenye bunge. Wito wangu tu ni kusema kwa kwenu nyinyi waandishi wa habari, ni kusema kwamba tunatoa wito kwa tour operators ulimwenguni, wa nje na ndani ya nchi, pamoja na tour guides, wasiwe na hofu. Tumejipanga vizuri kuhusu swala hili. Wageni wao watahudumiwa vizuri ndani ya dakika 3 kama nilivyosema hapo mwanzo, tunahudumia, wanatoka nje.
Na mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama unavyoona wageni ndivyo wanavyoingia hapa katika uwanja huu wa Abeid Amani Karume. Hii ni Terminal 3 na unaona wageni kutoka mataifa mbalimbali wao wako hapa kwa ajili ya kuingia. Lakini umepata kumsikia kamanda vizuri, kamishna wa uhamiaji kwa upande wa Zanzibar, nini dhamira hasa ya ziara yake kama ambavyo tumekueleza mwanzo, lakini hasa ametoa ahadi nini ambacho anatarajia kukiona kwa upande wa Zanzibar. Sisi ni Sajuki Online TV, tulikuwa hapa na tumekuletea habari hii kutokea hapa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, na hii ni Terminal 3. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Himidi Omar Himidi, mimi ni Johnson Daba na nikutakie tu utazamaji mwema, lakini endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Endelea pia kupata taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa kupitia Sajuki Online TV.